Jalla Rahma salla nama zende kwa Mtume habibi.
Ibn Jazar TV. Naam, salamu yake Manani, yeye ni Rahmani, ametuleta duniani kwa lengo la kuja kumwabudia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV popote pale ulipo, ni kusalimie kwa jina la Allah tabaraka wa taala, pia kukukaribisha katika kipindi hiki adhim, kipindi cha JUKWAA la ANASHEED, kipindi ambacho tunaangazia pamoja na kuchambua anashidi pamoja na kasaidi mbalimbali ambazo zimeweza kutungwa pia kuimbwa na watunzi mbalimbali pia waimbaji mbalimbali wa anashidi hapa nchini Tanzania. Jina langu ni Hamza Shaban Lusambo, siko peke yangu bali niko na maustadhi wangu wawili. Kuliani niko naye Ustadh Abdul Karim Hamid, na bila kumsahau kushotoni kwangu niko naye Ustadh Juma Magawa. Nikukaribishe kwa kusema karibu tuwe nasi. Je, umewahi kusikia sauti inayopenya mpaka rohoni? Je, unataka kujua siri ya ladha ya sauti nzuri kwenye Qur'ani tukufu? Karibu kwenye Ladha ya Makamati, kipindi kinachofundisha kwa weledi kuhusu makamati mbalimbali kama vile Nahwandi, Rasti, Barawa pamoja na Bayat. Hapa utakutana na walimu mbalimbali waliobobea katika makamati mbalimbali, na kupitia ujuzi wao watakufundisha jinsi ya kutumia makamati mbalimbali katika usomaji wa Qur'an. Unakosaje kipindi hiki? Kwa mfano ni hapa hapa Ibn Jazar TV. Naam, Ustadhi Juma Magawa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za siku mbili tatu.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Niwakaribishe sana katika kipindi chetu cha JUKWAA la ANASHEED.
Asante sana.
Naamini kwamba watazamaji wataweza kupata ladha ya anashidi kama ilivyozoeleka.
Insha Allah.
Sheikh Abdul Karim, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Mashallah, naona leo mmependeza vizuri sana.
Asante sana.
Hongereni na karibuni sana.
Nashukuru sana.
Naam, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, kipindi chetu huwa kinakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza huwa tunaimbiwa anashid na Ustadh Abdul Karim pamoja na Ustadh Juma Saif Magawa, lakini sehemu ya pili huwa tunakuja kwenye kuchambua hiyo anashid, kuangalia lengo la mtunzi, ujumbe pamoja na sauti ambayo imeweza kutumika na mtunzi huyo pamoja na waimbaji. Na leo katika kipindi cha leo tunaiangazia anashid inayoitwa Mtume Alipodhihiri Mbingu Zilinawiri, na ni anashid ambayo iliweza kutungwa na almarhum Sheikh Ali Komorian. Bila kupoteza muda nimkaribishe Ustadh Abdul Karim pamoja na Ustadh Juma Saif Magawa kwa ajili ya kutuimbia anashid. Endelea kuwa nasi.
Mtume alipodhihiri mbingu zilinawiri, majini walibashiri, majini walibashiri, kazaliwa Bwana mwema, kazaliwa Bwana mwema, kazaliwa Bwana mwema, kazaliwa Bwana mwema. Mtume alipodhihiri Kamsifu Subhana, Mtume ayana, kamsifu Subhana, Mtume ayana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa viumbe pia, Bwana wa viumbe pia.
Kamsifu Subhana, Mtume ayana, kamsifu Subhana, Mtume ayana, ayana, Mtume ayana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, wa viumbe pia, Bwana wa viumbe pia, Bwana wa viumbe pia. Mtume alipodhihiri, mbingu zilinawiri. Mtume alipodhihiri, mbingu zilinawiri, majini walibashiri, majini walibashiri, majini walibashiri, kazaliwa Bwana mwema, kazaliwa Bwana mwema.
Kamsifu Subhana, Mtume ayana, kamsifu Subhana, Mtume ayana, Bwana wa mabwana,
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Kwa kweli ni kasida ambayo inachoma moyo, lakini si tu inachoma moyo, inawachoma moyo wale ambao wana mapenzi, wana maradhi dhidi ya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika jamii tuliyokuwa nayo ya Kiislamu kuna watu kwa kweli wana mapenzi na mahaba dhidi ya Mtume kiasi ambacho unavyomwangalia, unavyomuona, maneno yake, vitendo vyake vyote vinaendana na tabia pamoja na mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, naamini utakuwa umeburudika sana kupitia sauti hii adhim kutoka kwa maustadhi wangu hawa ambao naamini kwamba umeweza kusikia sauti zao ambazo wameweza kuzitumia katika uimbaji wa anashidi hii. Naam, Ustadhi Juma, hongereni sana.
Naam. Asante sana.
Wakati mnaimba hii kaswida nilikuwa najihisi niko mbali sana, yani kama kawaida yangu huwa natamani angelikuwepo Mtume halafu akasikia hizi nyimbo au kaswida au anashidi ambazo anaimbiwa.
Asante, tunashukuru sana. Nashukuru.
Ustadhi Abdul Karim, hivi wakati mkiwa mnaimba hizi kaswida huwa mnahisi ladha yoyote kama ninavyohisi mimi?
Naam, naam. Naam kabisa, mambo yanatokea kwa sababu inateka au tuna.
Mimi naamini mapenzi ya Mtume hayazungumziki, yani yanakuja automatically ndani ya nyoyo. Twende kwenye uchambuzi wa hii anashid ambayo kwa namna moja ama nyingine imejikita hasa katika kumwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hasa uzao wake. Nataka nijue Ustadhi Juma, Sheikh Ali Komorian alitunga hii anashid. Sauti ambayo mmeweza kuitumia hapa, sauti ya Sika, je, ni sauti ambayo aliweka yeye au nyinyi mmechukua mashairi yake mkaingiza sauti au ipoje? Naam.
Hapana, sisi hatujaingiza sauti katika anashidi hii. Bali kila kitu yani kwa ukamilifu wake kiliandaliwa na mzee mwenyewe Sheikh Ali Komorian, Allah mrehemu. Alitunga na akatia sauti, na baada ya kukamilisha akawakabidhi mmoja ya mapacha wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si wengine kaka zetu Hassan Nasoro Amrani pamoja na Hussein Nasoro Amrani. Wao ndio ambao walifanyaji waliimba hii nashid. Kwa hiyo sisi tumeipokea kutoka kwao. Mwenyezi Mungu awalipe kheri kwa jitihada zao.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba Sheikh Ali Komorian si tu alikuwa bingwa katika utungaji wa mashairi na anashid, lakini pia alikuwa na uwezo wa kuingiza sauti kwenye zile anashidi ambazo alikuwa anazitunga.
Ni kweli, mashallah, Mwenyezi Mungu alimpa uwezo huo.
Naam, ni watu wachache sana, ni mashekhe wachache sana hasa ambao tunao katika utungaji huu wa anashid, kwamba mtu ana uwezo wa kutunga anashidi yake lakini akaingiza sauti. Lakini pia naamini mzee Komorian, Sheikh aliwapa mapacha wa Mtume Hussein na Hassan, mmoja wao nadhani ndiye aliyeimba ile anashid, kutokana na kwamba wao kwanza ni mapacha wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba ukiangalia dhamira kuu ya utunzi wake ulikuwa unalenga kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twende kwenye lengo au kusudio la mtunzi, kwamba mtunzi alikuwa ana kusudio gani Sheikh Ali Komorian mpaka anatunga hii anashid? Lengo na kusudio lake, dhamira yake hasa ilikuwa ni nini?
Dhamira kubwa ya mtunzi ilikuwa ni kuieleza jamii kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni nani. Na ndiyo maana katika ya nashid kuna sehemu nasema kamsifu subhana, kwamba kumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu pia alimsifu kwa ule utukufu wake. Mwenyezi Mungu akamsema kwenye Qur'ani kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam upo juu ya tabia njema. Na ni kweli, ni kweli kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo juu ya tabia njema. Ukisoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utamfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni alikuwa ni mtu wa aina gani.
Maana yake kama kungelikuwa kunatolewa certificate za watu wenye tabia zenye hali ya juu kabisa, yani tuseme to the peak duniani, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingana na hiyo aya angekuwa wa kwanza.
Alikuwa namba moja. Sahihi kabisa. Sahihi.
Mtume alikuwa na tabia gani? Watazamaji wangetaka kujua miongoni mwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda nianze na Sheikh Abdul Karim, miongoni mwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kasifiwa ndani ya Qur'an.
Mtume alikuwa na tabia nyingi nzuri. Miongoni mwa tabia zake ni mwaminifu, mpole, na kama hivyo alikuwa na tabia zilizokuwa nzuri, tabia zilizokuwa hali ya juu nzuri, yani uzuri zaidi.
Na nakumbuka umezungumzia swala la ukweli, uaminifu na alikuwa anaitwa as-Sadiqul Amin.
Kul amin.
Kuna aya ndani ya Qur'an Mungu alisema, fabima rahmati minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik. Ni aya ambayo inaonyesha kwamba Mtume alikuwa na huruma sana, na ndio maana watu wakaukimbilia Uislamu. Shekhe au Ustadhi Juma, napenda sana kukuita Shekhe Ustadhi Juma, tuangazie jamii ya sasa tuliyokuwa nayo na hiki ambacho kimezungumzwa, tabia za vijana wa Kiislamu na jamii kwa ujumla ya Kiislamu, uaminifu, ukweli, huruma, ukarimu na mengineyo. Ukiangalia jamii ya Kiislamu na mwenendo, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaendana.
Kiukweli kwa jamii tuliokuwa nayo, wapo ambao wanajitahidi kuyaishi yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo. Wapo ambao wana huruma, na tunaona hata katika jamii ambazo tunaishi nazo unakuta kuna majirani ambao wanasaidia majirani wenzao, kuna watu ambao wanajitokeza kwenda kwenye mahospitali kutoa misaada, kufanya usafi na vitu ambavyo vya kheri katika mazingira tofauti tofauti. Lakini kiuhalisia tulio wengi hatuyaishi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo ambao wanaishi, lakini tulio wengi hatuyaishi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahihi.
Twende moja kwa moja katika kuangazia labda ujumbe ambao kupitia hii anashidi tunaweza kuipata. Nianze na Sheikh Abdul Karim. Unahisi ni jamii ya Kiislamu inaweza ikapata ujumbe gani? Ukiangazia kwa maelezo ya Ustadhi Juma, anasema wengi wao ni kweli kabisa hatuyaishi yale maisha ambayo aliyaishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huruma imeondoka, ukarimu umeondoka. Ujumbe gani ambao labda tunaweza kuupata kupitia hii anashida ambayo imetungwa na Sheikh Komorian?
Ujumbe ambao tunaopata ni tukithirishe na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kama pale Mtume aliposema kamsifu subhana mtume ayana Bwana wa bwana, Bwana viumbe pia. Inaonyesha hapa kabisa Mwenyezi Mungu mwenyewe alimsifu, na sisi tatupasa na inatubidi tumsifu katika sifa zake na katika tabia zake ambazo ameziishi.
Naweza nikazungumza kwa lugha ya kawaida, Mtume kupitia hii anashid, Mtume hakuwa wa kawaida kawaida. Mtume hakuwa wa kawaida kawaida, na hili tunaweza tukazungumza ya kwamba zipo aya ndani ya Qur'an. Kwa mfano aya inayosema, nadhani ni katika Suratul Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Lakini ipo ile ambayo inasema liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Kama sijakosea, mashekhi wangu wako hapa, nikikosea mniweke sawa, kwamba tayari alikuwa ameshasamehewa madhambi yaliyotangulia na madhambi yaliyo, kwa hiyo hakuwa wa kawaida. Hatuna budi kama alivyosema Sheikh Abdul Karim kwamba kumsifu, yani sio dhambi kumsifu, kumwelezea Mtume, lakini kumsifu kwake pia naamini pia kuyafata matendo yake.
Ndio maana hata watu wa Maka wenyewe walimuita Sadiqul Amin, ili jina lipewa na watu wa Maka kutokana na maisha yake aliyokuwa anaishi katika mji ule. Inshallah.
Sheikh Ustadhi Juma, kuongezea kwenye ujumbe.
Ujumbe ambao naweza kusema ujumbe mwingine ambao tunaupata kupitia anashidi hii ambao pia mtunzi aliulenga ni kwamba kututanabahisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Alikuwa ni mtu wa aina gani, kwa kupitia sifa zake ambazo tayari tumeshazieleza. Naam.
Na kwa sasa labda ni katika kuongezea ni kwamba sasa hivi ulimwengu hasa Ulaya wanamsoma sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanapomsoma Mtume moja kwa moja, miongoni mwa dini ambazo zinaonekana kwamba watu wengi wanaingia katika dini hiyo ni Uislamu. Wazungu wanasilimu sana, na tumeweza kushuhudia kwamba makanisa yanageuzwa kuwa misikiti. Ni kutokana na kwamba wanapomsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamkuta sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo naamini kama walivyosema Ustadh Juma pamoja na Ustadh Abdul Karim, hatuna budi kuyaenzi, kumsifu matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli naamini pia inaweza ikawa ni sababu yetu ya sisi kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV popote pale ulipo, kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Ulikuwa nasi katika kipindi cha JUKWAA la ANASHEED, tukikuletea anashidi nzuri kabisa ambayo tunaamini kwamba utakuwa umeweza kulaladhika nayo, kupata kuburudika nayo kupitia sauti nzuri ya Sika ambayo imeweza kuimbwa na Ustadh Juma pamoja na Ustadh Abdul Karim. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nikusihi uendelee kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea kupitia channel yako ya Ibn Jazar TV, bila kusahau mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Facebook pamoja na Instagram kwa jina hilo hilo la Ibn Jazar TV. Hatuna la ziada zaidi ya kukuaga kwa kusema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jalla Rahma salla.